Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie miaka wakati unapata ridhaa mwaka 2015, wilaya hii ikiwa ni wilaya mpya iliyozaliwa kutoka Bukombe, hali yake ukija hapa ilikuwa inatia hali ya huzuni sana. Katika ziara zangu za mwanzo niliyokuwa ninafanya katika wilaya hii ya Mbogwe na wilaya ya Bukombe, nilipofika hapa na mkuu wa wilaya ya dadangu Martha Simama, watu wa kuone wakati wananipokea, hali ya hapa ilikuwa ni tia maji tia maji. Hawa hawana hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais, ilikupendeza katika mpango wako wa kuimarisha vile vituo vya afya 487 ukasema Wanambogwe hawana hospitali ya wilaya, ni vyema kuimarisha kituo chao cha afya. Umetoa shilingi milioni 400 na hapa Mheshimiwa Rais umejionea yale majengo matano yaliyojengwa kwa shilingi milioni 249, likiwepo jengo la maabara, jengo la muchware ambao leo hii Mheshimiwa Rais ulivyozindua Wanambogwe hapa leo, mtu ikitokea bahati mbaya maiti itahifadhiwa hapa hapa katika kituo hicho, haijawahi kutokea katika historia ya Mbogwe. Piga makofi tafadhali Wanambogwe. Mheshimiwa Rais, hapa upande wa kulia kuna nyumba nzuri ya daktari, lakini yale majengo hapa, ndugu zangu, watani zangu Wasukuma wa hapa, kina baba walikuwa hawana sehemu ya kulazwa. Leo hii nimepata kuongea na Msukuma mmoja asubuhi, ameniambia, amesema siku hizi hata tukigombana na wake zetu unasingizia unaumwa, unaenda kulazwa katika wodi nzuri ya Dr. John Pombe Magufuli. Piga makofi Wanambogwe tafadhali. Haya ni matunda yako Mheshimiwa Rais. Kushoto kwako haya majengo Wanambogwe wanafahamu yalikuwa yamewekwa nyavu nyavu. Baada ile change iliyobakia ukafanyika urekebishaji humu wa majengo haya mpaka haya madirisha aluminium. Kazi kubwa imefanyika Mheshimiwa Rais, lakini hii yote ni mapenzi yako Mheshimiwa Rais. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, hawa umewajengea kituo hichi cha afya, lakini kuna kituo cha afya kingine cha Iboya umewapelekea milioni 400 na kazi imeendelea vile vile. Lakini hali kadhalika hapa kipindi cha katika awamu ya pili umetoa fedha zingine, tumewapelekea awamu ya kwanza shilingi milioni 500. Ujenzi wa hospitali ya wilaya sasa umeanza. Leo hii kituo hichi ndio kinachotumika kama hospitali ya wilaya. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Katika mkoa wa Geita, mapenzi uliyofanya, tunajenga hospitali za wilaya nne, ukianzia hapa, ukienda kule Nyang'hwale, ukienda Katoro na hali kadhalika kule Nzera, na ujenzi wa vituo vya afya 17 na Dr. John Pombe Magufuli, historia itakutaja katika vitabu vyake. Wewe leo Mheshimiwa Rais, tulisema katika rekodi za kwanza tulianza na vituo vya afya 67, tulitaka kuvunja rekodi ya hospitali 77 ulizozikuta ambaye zimejengwa toka enzi za uhuru mpaka ulipoingia madarakani. Awamu ya kwanza ukaelekeza, tukaanza na ujenzi wa hospitali 67. Leo hii tumefikia hospitali 99 ikiwemo na hospitali ya Uhuru ambayo kwa mapenzi ulitoa pesa mwenyewe. Na Mheshimiwa Rais, naomba nikwambia halmashauri zetu zimejiongeza. Leo halmashauri tatu, halmashauri ya Kinondoni inajenga hospitali ya wilaya, halmashauri ya jiji la Mwanza inajenga hospitali ya wilaya, halmashauri ya jiji la Arusha inajenga hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tumehama kwa takwimu ya 99, sasa tunazungumza hospitali za wilaya 102. Piga makofi tafadhali. Hizi tatu wanajenga kwa own source, mapato yao ya ndani. Dr. John Pombe Magufuli, naomba nikuhakikishie historia itakutaja na watu wanafahamu. Kuna watu walidhalilika sana katika huduma ya afya, lakini wewe umekuja kutoa ukombozi. Na mimi niwaombe sana viongozi mbalimbali katika nafasi mbalimbali, semeni matunda haya mazuri, yasemeni kwa watu bila kificho kwamba Masumbwe mwanzo haikuwa hivi, leo iko hivi. Ndugu zangu wa Tanzania, tusipofanya hivi Mungu atatuuliza. Uliona watu waliohangaika usiku na mchana, rais akatafuta fedha akapeleka kwa watu, alafu sisi viongozi wengine tumepewa dhamana, hatutaki kusema haya matunda makubwa ambayo yamevunja historia, hospitali 77 vis-a-vis hospitali 102 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Na hii ndiyo kazi imeanza, na nimewaeleza maeneo mbalimbali kwamba kwa kazi ya Magufuli katika sekta ya afya hatupoi, kazi inaendelea. Piga makofi tafadhali. Mheshimiwa Rais, mimi na dadangu Dorothy Gwajima tulifanya kazi pamoja pale, mwenzangu akisimamia sera yote ya afya na usimamia hospitali. Tutajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba katika dhamana uliotupa tuweze kukusaidia. Tutafanya kazi hii msiku na mchana, Mheshimiwa Rais, tutatembea, hatutachoka, tutahangaika tuone Kwamba Watanzania waliotaabika kwa kipindi kirefu sasa wamepata mkombozi, Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni mkutano wako, wana Bukombe, wana Mbogwe, wana Geita, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Leo wanakufuatilia ukiwa katika viwanja hivi ambavyo umewaokoa watu katika eneo lile. Jengo liliuliza jengo hili eneo gani? Ndio mwanzo sura iliyokuwa inaonekana hali hiyo. Leo hii eneo hili limebadilika.